Kwetu tunahesabu kama ni ushindi kama taifa, kwa sababu ni michuano ambayo ni mikubwa. Ukitoa kwenye AFCON, kinachofuata michuano mingine mikubwa ni CHAN. Unapofanyika kwenye taifa kama la Tanzania, kupata bahati ya kuandaa michuano kama hiyo kwetu imetupa fursa, na pili imetuonyesha kabisa kwamba soka letu na taifa letu kidiplomasia, kwa maana ya football diplomacy, kumekuwa.
Kwa hiyo tulivyoona sasa fursa hii tumeichukulia kama ni motisha ya kuona kwamba kumbe uelekeo wetu katika tasnia ya michezo ni uelekeo sahihi. Kwa hiyo sisi binafsi tumeichukulia kama motisha ya kufanya vizuri zaidi katika eneo hili la michezo.
Kufanyika kwa CHAN Tanzania na hiki ambacho tunaenda kukifanya ni token kubwa kwenye nchi yetu. Ni kitu ambacho serikali lazima tuipongeze kwa sababu pia imetengeneza mazingira salama. Na lakini pili, wa mashabiki na ambao ni Watanzania lazima pia tuwaone kabisa kwamba nao wametumia fursa nzuri ya kuliheshimu soka, kwa sababu hawajawahi kuleta vurugu ambazo zikatishia usalama kwa kiwango kikubwa na michuano hii isiweze kufanyika.
Ina maana kwetu kwa maana kwamba sasa tuna ibrandi nchi kimichezo, tofauti na kule mwanzo kulikuwa tunafahamika zaidi kama wakombozi wa kupigania uhuru wa Afrika.
Hiki ambacho kinakuja kufanyika kwa maana ya CHAN kinaenda kuitangaza pia Tanzania kwamba ni moja kati ya taifa ambalo lina uwezo wa kuandaa michuano mikubwa, lakini pili lina infrastructures nzuri, lakini pia geographical location ya taifa letu, uwepo wa Zanzibar na uwepo wa Tanzania bara unaenda kuitambulisha pia Tanzania katika ukubwa wake kwa maana ya sekta ya utalii na maeneo mengine.
Inawezekana wapo watalii ambao wameshakuja Tanzania kwa ajili ya kufuata vivutio vinginevyo, labda Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro, mbuga zetu na kadhalika, lakini sasa watakuja kwenye michezo.
Tuipongeze ujio wa viongozi kadha wa kadha, timu ambazo tumekuta zikija kutoka CAF kwa ajili ya ukaguzi wa miundombinu ambayo CHAN itafanyika. Tutatoa pongezi kwa sababu wamekuwa wakitoa maneno yanatutia nguvu kama viongozi, lakini pia kama waandaaji wa hii michuano kwamba maandalizi yetu wanaridhika nayo na kile ambacho tunakifanya.
Watanzania wametengenezwa katika upendo fulani hivi. Pamoja na kwamba umetokana na sera zetu na siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea, lakini ziko nchi nyingi sana za kijamaa lakini hazina upendo kama ilivyo Watanzania.
Mpira unachezwa dakika 90. Katika siku nzima ambayo ipo yenye zaidi ya masaa 24, ni dakika 90 tu ambazo zinachezwa mpira. Zaidi ya masaa 20 watu wako mitaani. Kwa cha kwanza lazima tuangalie hospitality ya Watanzania, utu na ubinadamu wa Watanzania kwa wageni ukoje. Watanzania wana taswira nzuri kabisa, inahesabika vizuri, ni watu ambao wanaweza mgeni akamuuliza swali na akamjibu vizuri bila kuleta shida. Kwa naona kabisa utayari wa Tanzania upo, utayari wa kiserikali upo, lakini kwa maana ya sekta binafsi ukiangalia kwa maana ya hotels zipo ambazo zinaweza kusaidia kusupport uwepo wa CHAN kwenye taifa letu.
Kwanza tunawakaribisha sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kama nilivyotangulia kusema, nchi yetu ina upendo, ina amani, lakini pia usalama ni mahali pake. Tunawaomba wawe huru kuja katika nchi yetu, wajisikie faraja watakapokuwa ndani ya nchi yetu. Tunaamini kuna mambo mengi mazuri ambayo watayafurahia kwa uwepo wao katika CHAN hii ya 2024.
Kwa sisi kama taifa lazima tuwaunge mkono Tanzania, na hata Waganda hata Wakenya lazima tushikamane, tuonyeshe umoja, tuweke tofauti zetu pembeni, tudumishe ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba hao wenzetu wanakuja, wanafanya michuano na wanaondoka salama. Lakini pili, tunajitokeza kwenye viwanja bila kuchagua mechi ipi inachezwa.